أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أحبتي في الله، أحباب رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tunaendelea na kitabu chetu Mausua Ahkam al-Janaiz. Mlango wetu ni ule ule, ihdharu hadhima ladhati, tahadharini sana, kuweni makini sana na yule mkata starehe au kile kinachokata raha na ladha ya starehe ya maisha. Maudhui tuliokuwa nayo ni atharu tadhakkuri almauti fi islahi nufus, atharu tadhakkuri almauti fi islahi nufus, faida ya kukumbuka mauti katika kuiandaa na kuitengeneza nafsi, athari inayopatikana pale ambapo kiumbe anakithiri kukumbuka mauti, anapata faida gani au kuna faida gani kwa kiumbe huyo akiishi katika hali hiyo? Anasema mwandishi wetu wa kitabu hichi Mahmud al-Misri Abu Ammar, inna litadhakkuri al-mauti atharun kabirun fi islahi an-nufusi wa tahdhibiha, hakika katika kuyakumbuka mauti kuna athari kubwa sana fi islahi nufusi, katika kuirekebisha na kuitengeneza nafsi, wa tahdhibiha, na kuilea kwake. Inna litadhakkuri almauti atharun kabirun fi islahi nufusi wa tahdhibiha, hakika katika kuyakumbuka mauti kuna athari kubwa sana katika kuitengeneza, kuirekebisha nafsi na kuilea kwake. Dhalika anna nufusa tuathiru dunya maladhatiha, na hayo ni kwa sababu nafsi sana sana tuthiru dunia, nafsi tuuthiru dunia, nafsi mara nyingi inapendelea zaidi maisha duniani ilivyo nafsi, wa maladhatiha, na pia na ile ladha na starehe ya dunia, nafsi inapendelea sana, inapenda sana. Watatmau fi albaqai almadidi, na inatamani kubakia kwa milele. Nafsi inatumai sana kubakia milele fi hadhihi alhaya, katika ulimwengu tuliokuwa nao. Waqad tahfu ila dhunubi wal maasi, na huenda nafsi hii ikatopea kwenye dhambi na maasi kweli kweli. Huenda nafsi ikatopea kwa maana kuvamia madhambi na maasi kweli kweli. Waqad taksuru fi taati, na nafsi huenda ikawa na taksiri katika kutii na kasoro kubwa na upungufu mkubwa katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha kana almautu daiman ala bali alabdi, iwapo mauti daima imekuwa katika akili ya mja, Fa idha kana almautu daiman ala bali alabdi, iwapo mauti muda wote yapo katika akili ya mja, fa innahu, hakika hayo mauti hayo, yusakhiru dunya fi ainaihi, yanaifanya dunia kuwa ndogo kwenye mtazamo wake. Yusakhiru dunya fi ainihi, yanaifanya dunia kuwa ni ndogo sana kwenye jicho lake huyo. Wayajaluhu, na hakika mauti hayo yatamfanya huyo kiumbe yas'a fi islahi nafsihi, anafanya juhudi kweli kweli katika kuirekebisha nafsi yake. Iwapo tu maisha yake, asilimia kubwa maisha yake anakumbuka mauti, basi mauti haya yatamfanya yeye aione dunia kuwa ni kitu simple kabisa, kitu dhalili kabisa. Lakini iwapo hana tadhakuri hii ya mauti katika maisha yake, basi inakuwa ni kinyume chake. Huu ni ukweli usiopingika. Ndugu watukufu waumini wa Islam, hasa nyie ambao hivi sasa mnasikia mlio mbele yangu, mmoja katika mambo yanayomfanya mwanadamu katika dunia hii afanye anavyotaka ni kwamba yeye na mauti kaona ni kitu ni vili tofauti. Mauti kwake yeye ni bahati mbaya, si mtu akufa, hanayo kabisa katika akili yake. Ile hali kila siku tunazika, kila siku unafiliwa, lakini bado mwanadamu kwa kuwa akajifanya hamnazo, kajitia pambani, kaona kitu hichi kwake hakipo, basi anafanya anavyotaka yeye, wala hana hofu yote. Lakini iwapo utayakurubisha mauti katika maisha yako, ukatafakuri mara kwa mara, sio tu pale baada ya kufiwa, hata muda mwingine, basi mauti haya hukufanya wewe uione dunia kuwa ni kitu dhalili, kitu kiduchu kabisa, kiasi ambacho utakuwa na hima kubwa ya kuitengeneza nafsi. Wapi nafsi inanishinda? Ukairekebisha, kufanya juhudi kubwa kweli kweli, kwa sababu najua nisipoiharakisha nafsi kuitengeneza, mimi nimekula hasara. Qad aflaha man zakkaha, kwa hakika amefanikiwa yule ambaye atakayeweza kuilea nafsi yake. Wa qad khaba man dassaha, ama amekula hasara yule ambaye atakayeshindwa kuishughulikia na kuilea nafsi yake, huyu amekula hasara kubwa sana. Kwa hivyo wayajaluhu yasaa fi islahi nafsihi, mauti atamfanya huyo kiumbe mwanadamu awe na juhudi kubwa katika kuirekebisha nafsi yake. Wa taqwimi almawaj min amrihi, na kuweka sawa kilichopinda katika mambo yake. Katika mambo yake kuna mambo yamepinda hayako sawa, atajaribu kuweka sawa. Wa taqwimi almawaj min amrihi, na kuweka sawa kilichopinda katika mambo yake. Faqad rawa al-Bayhaqi fi Shu'ab al-Imani, hayo ameyazungumzia al-Bayhaqi kitabu chake katika Shu'ab al-Imani, ameyazungumzia maelezo hayo. Huu ni ukweli usiopingika. Ushahidi wa hayo anasema an Anas bin Malik qala, kutoka kwake Anas bin Malik amesema radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama, amesema mjumbe wa Allah rehma na amani zimshukie juu yake, akthiru dhikra hadhimil ladhati, kithirisheni sana yenye viumbe kumkumbuka huyu mkata ladha, mkata starehe za ulimwengu. Kithirisheni sana kumkumbuka huyu mkata ladha au starehe katika ulimwengu. Maneno haya mimi si msemaji na wala wewe si msemaji na mwingine yote si msemaji, bali msemaji ni yule mwenyewe ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ndani ya Qur'ani kwa namna alivyomwandaa na namna alivyomtayarisha kwa ajili yetu sisi. Wama yantiqu anil hawa in huwa ila wahyin yuha ma zagha albasaru wama tagha. Huyu hasemi kwa hawa ya nafsi yake, ila alisemalo ilham na wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kapelekwa katika maeneo ambayo hakuna kiumbe aliyofika, ila yeye kafika huko. Unadhania wewe Muislamu, kwa nini amepelekwa kule? Kawaida akipewa jambo mtu ambaye siye, moyo wake hauko vile, yeye mwenyewe hana utayari ule, Ukamwambia simamia, ujue kwamba hakuna liwalo, hakuna mafanikio. Lazima unayempa awe ndiye moyo wake uko tayari, ye mwenyewe ni ahlun kwa jambo lile, ana qualification zote kwa jambo lile, huyu mafanikio utayaona. Lakini mwingine yote asiyekuwa na sifa hizi hatoleta mafanikio kwa jambo lile hata mara moja. Kwa hivyo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, baada ya kazi ya da'wa, alipoambiwa sasa simama, kum fa andhir, anza kuonya, akaanza kulingania jamii iliyokuwa karibu yake, na huku Allah akimwamrisha wa andhir ashiratakal aqrabina, anza kuwaonya jamaa zako wa karibu. Anawaita jamaa zake wa karibu katika koo zake zote, matumbo yote, njooni hapa, kadha wa kadha. Majibu wanayotoa majibu ya kunya siyofaa, sio sahihi. Iwe Muhammad alihadha jamaatana, iwe Muhammad, hivyo sisi sote tumeona hatuna akili kabisa. Umetuambia wewe kwamba nikikwambieni kuna jeshi la kuja kuvamieni lapita chini ya mlima huo, mtaniamini? Mtasema naam, mtakuamini. Halafu unatuambia mambo ambayo sio ambayo unatoa. Wewe ni mtu aina gani wewe? Basi hicho ambacho alikuwa anaambia hilo jeshi halina nafasi kwa hicho kitu, kwa sababu kawaambia inni nadhirun baina daikum baina dai adhabi shadid, mimi nakutahadharisheni na adhabu kali iliyokuwa mbele yenu. Hii haina sumile. Kwa hiyo kuweni makini, aminini mnachoambiwa, mnusurike na adhabu hiyo. Adhabu hii inaanza hapa duniani, lakini akhera ndo zaidi, haina mwisho. Sasa jeshi linalokuja kupitia mlima huu litafanya nini? Jeshi lile likija litamiliki kwa saa chache mwili wako, kwa saa chache sana. Baada ya hapo basi hawezi tena. Jeshi alimiliki roho yako hata mara moja. Roho ikishaondoka hamna kitu. Sasa mtoogope yule anayemiliki roho na mwili wako. Kwa hivyo alichoonya ni kikubwa zaidi, maradufu hakiingichi ambacho wana kiona. Mtazamo wao ni dunia na iliyomo, hawana mtazamo wa mbali. Abu Lahab anathubutu kumwambia mwanawe maneno mazito anayozungumza, ali hadha jamaatana, hivyo kwa jambo hili wewe ndio umetukusa sisi, we tabba laka ya Muhammad, umeangamia. Kumbe anajiapiza mwenyewe. Maneno mazito kama haya mnaambiwa tena, mmekusanywa kwa heshima zote, halafu wewe unasema ameangamia mbele za watu kwamba yeye ameangamia. Sasa hajaangamia yeye, bali wewe ndio ulioangamia. Tabbat yada abi lahabin wa tabba. Aya zikashuka, sura zima ikashuka ikimweleza kwamba bwana huyu Abu, tena kwa jina lile la kunia la Abu Lahabi, umaarufu wake ni Abu Lahabi. Ingekuja jina lingine Tabba Amr ibn Hisham, haeleweki sana, ajulikana kwa Abu Lahabi. Kwa tabbat yada abi lahabin wa tabba. Sasa ilivyokuja tabbat yada abi lahabin wa tabba, imeangamia mikono miwili ya Abu Lahabi. Na hii ni balagha miwili, kwa maana kimetaja juzu lakini nakusudia yeyote, na neno wa ile wao pale wao harfu latu wa tabba, kuonesha msisitizo kwamba huyu bwana hana njia ya kutoka. Wao imeonyesha tabba, tabati ya da ameshaingia Abu Lahabi yote, kwa sababu ni balagha iko wazi, mikono manake yeye ndo aliangamia, lakini ikaja wataba naye pia yote yameangamia. Ile wao ilikuwa hapa kuonyesha ile sentensi ya taba ambayo ishasema huku ndio hiyo hiyo. Kwa hiyo takriri ilikuja pale ni kuthibitisha kwamba hapa bwana huyu hatoki, yeye ndo aliangamia. Naam, ameishi miaka 7 mbele ya Abu Lahabi. Alikuwa na uwezo kama mwanadamu kusema uongo tu kwamba mimi nimeangamia, basi mimi sijaangamia, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasul. Atamke maneno haya tu basi, moyoni asiwepo, kwa sababu unafiki ilikuwepo moyoni, awe haamini, lakini atamke tu kudhihirisha kwamba maneno haya sio sahihi, kuonyesha kwamba Qur'ani maneno ya Allah, Allah ndio aliyozungumza, kateremshiwa kubainisha muujiza wa milele kubakia. Basi Abu Lahabi hakusilimu hata kudanganya, bali kweli amekufa kifo kibaya hapa duniani Na hiyo ni sehemu tu ya adhabu. Wala adhabu la akhirati akbar, kadhalika aladhabu wala adhabu la akhirati akbar law kanu ya'lamuna. Hiyo ni sehemu ya adhabu, lakini adhabu ya akhira ni kubwa zaidi kama kweli tunayakini Waislamu kwa yameangamia. Hiyo yote inathibitisha Waislamu, mimi na wewe tusirudi nyuma, tuwe hima siku zote, turudi kwa Mungu, tukumbuke mauti. Tuna kitu adhimu sana, tuko ndani ya mstari, tuko sahihi sie. Aya mpaka leo inasomwa hii hapa hii, na jamaa akaangamia. Karne ya 7 imeshuka Qur'an, mpaka leo tunayo aya, na jamaa miaka 7 hajasilimu, kafa kifo kibaya. Unataka nini Muislamu? Kwa hivyo kumbuka mauti, wewe ni mja wa kufa. Hii itakusaidia kuwa makini na ulimwengu. Pale penye ufa kupatengeneza, pale ulipokuwa unaonyesha unachemsha ukaweka sawa yale mambo ambayo unahisi kwamba haya ni kifa yatanikosti, unarekebisha mapema kabla hujafa. Unajua mimi nikifa hakuna kurekebisha, ndo mimi, hakuna mwingine. Rekebisha muda ndo huu. Unasubiri nini Muislamu? Ufe halafu tena huku nyuma useme watu wakurekebishia. Hakuona mambo hayarekebishiki kama hujarekebisha wewe. Islaha yako wewe na mwenzio, islaha wewe na jamii iliyokuzunguka, rekebisha mapema. Shiriki kabisa, kama hujaiacha hivi sasa, ukifa haisameheki hiyo. Hata uombe dua na watu dunia zima hausamehewi. Mambo kama haya yarekebishe mapema, yabaki mambo ambayo ikitokezea umeondoka duniani, basi watu wakisimama kukuombea wewe, asa Allah kwa rehema zake ukawekwa mbali na moto wa Jahannam. Lakini wapi? Akthiru dhikra hadhi min ladhati, kithirisheni yenye viumbe kukumbuka huyu mkata starehe yapo ulimwenguni. Almautu, ambayo ni mauti, hakuna ngine. Almaut ambayo ni mauti. Fa innahu lam yadhkuru fi dhiqin min alaish ila wasa'u alayhi, anasema mtu hayakumbuki mauti katika dhiki ya maisha aliyokuwa nayo, fi dhiqi min alaish, akiwa ndani ya dhiki ya maisha, lakini akakumbuka mauti, ila wasa'u alayhi, isipokuwa mauti kuyakumbuka yatampa faraja kabisa, anajua na mwepesi na raha, japo ana dhiki. Anasema dhiki hii ni ya muda mfupi, wakati wote mimi nitaondoka, tazo nini? Kwa hiyo anampa faraja, anajisikia mwepesi, hana huzuni ya kuweza kumfanya yeye ajiue, afanye nini. Anajua mimi nitaondoka, hajitii tafrani. Wala dhakarau fi sa'atin illa dhayyaqaha, wala hakumbuki mauti katika hali ya wasa, yani yuko vizuri, mambo yamemnyokea, maisha mazuri, hakumbuki kipindi hicho, basi dhayyaqaha. Naam, mwanadamu anapofika pahala akajiona kwamba yeye hahitaji fedha, ipo, anachokitaka anakipata, hapa nafsi humfanya ghururike, adanganyike, afanye mambo ya ajabu ajabu. Sasa kipindi hicho sasa akikumbuka mauti, basi dhayaqaha, ile wasa aliyokuwa nao ataona da, yuko katika mazingira magumu, atakuwa makini maisha yake, hatocheza cheza kwa sababu ana fedha nyingi au yuko vizuri, ana mali na kadha. Mauti yatamfanya awe sawa. Kwa hiyo kote kote, ukiwa katika hali ya dhiki, mauti ukikumbuka anakupa faraja. Ukiwa katika hali ya fanaka, uko vizuri, ili nafsi sikupeleke ukaangamia kwa sababu ya kipato chako, ukakumbuka mauti, basi anakutia dhiki, unarudi chini, unakuwa mdogo, unakuwa na tahadhari kubwa katika maisha yako wewe, hudanganyiki na ile mali na utajiri uliokuwa nao na mamlaka uliokuwa nayo. Anasema hadithi hiyo ni sahihi kabisa, ni hasan, rawahu al-Bazzar fi kama fi kashf al-astari, nambari hiyo, At-Tabrani fi al-Awsati, nambari hiyo hadithi, wa hasana wa Allama al-Albani rahimahullah ta'ala fi Sahih al-Jami, hadithi katika Sahih al-Jami hadithi nambari 1211, haina wasiwasi. Wayadhkuru Ibn al-Mubarak, na anataja Ibn al-Mubaraka anna saliha al-Mari kana yaqulu, huyu Salih al-Mari alikuwa akisema maneno haya yafuatayo: Inna dhikra almauti, hakika kuyakumbuka mauti, idha farakani, yatakaponi, idha farakani saa fasadda alayya qalbi. Anasema inna dhikra almauti, hakika kuyakumbuka mauti, idha farakani saa, yanapo, idha farakani saa fasadda alayya qalbi, hakika katika kuyakumbuka mauti, idha farakani saa, yanapo niacha mimi, yani kumbukumbu hii inaponitenga mimi, inaponiacha mimi kwa muda wa saa, sekunde, fasada alayya qalbi, hakika moyo wangu huharibika. Inna dhikra almauti, hakika katika kuyakumbuka mauti, idha farakani saatan, endapo dhikiria mauti itakaponitenga mimi au nitakapokuwa naye mbali mimi kwa muda mchache wa sekunde tu, fasada alayya qalbi, basi moyo wangu huharibika. Subhanallah, sameni watu hao, yani muda wote yeye anakumbuka mauti. Kwa hiyo ikitokezea muda mchache tu ile dhikra mauti ikawa imemuondoka, haiko na yeye, basi sasa fasada alayya qalbi, moyo wangu huharibika kwangu mimi, moyo wangu. Fasada alayya qalbi, huharibika kwangu mimi moyo wangu, kitendo cha mimi kukaa mbali na dhikri mauti. Waqala al-Qurtubi, anasema Imam al-Qurtubi, qala al-ulama, wanasema wanawazuoni, tadhakkuru al-mauti yuraddiu anil maasi, kukumbuka mauti humrejesha mtu na kufanya maasi. Tadhakkuru al-mauti, kukumbuka mauti, yuraddiu anil maasi, hukurejesha, humfanya mtu akome kwenye maasi yake. Wayulinu alqalba alqasi, na hulainisha, hufanya kwa ule moyo uliokuwa umesusua kuwa laini na kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Wayulinu alqalba alqasi, na hulainisha alqalba alqasi, moyo uliokuwa umesusua umekufa, hufanya kuwa laini. Wayudhhibu alfarha bidunya, na huondosha ile kujiona katika ulimwengu. Wayudhhibu alfaraha bidunia, na huondosha kule kujifaharisha na kujiona katika ulimwengu. Wayahunu almasaibu, na ile misiba wa matatizo, mashaka yanakukabili yanakuwa mepesi kwa wewe. Kwa sababu ya nini? Ya kukumbuka mauti. Wayudhhibu alfarha, huondosha ile majivuno. Karun alipokuwa tajiri na mali yake, ikamfanya awe na jeuri, ikamfanya awe na kibri, ikamfanya ajione kweli kweli. Basi mmoja katika nasaha ambazo alinasihiwa wakati huo, aliambiwa Karun, Karun, usisahau, wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah, tafuta kwa kile ambacho Allah amekupa, itafute akhira yako. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika, nafanya vizuri kama ambavyo alivyokufanyia Mola wako. Allah amekupa, basi fanya wewe, fanya vizuri, jitahidi usilete uharibifu na ufisadi katika ardhi. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika wala tabghi alfasada fil ardhi, wala usilete ufisadi katika ardhi. Aya zikaendelea akaambia, inna Allaha la yuhibbu alfarihina, Allah hawapendi wale wenye kujivuna mithili yako wewe. Kwa hiyo acha na majigambo, acha kujiona, acha kujivuna. Aliambiwa neno hayo alfarh, kwa maana ya kiburi, kujiona kwa sababu ya kule kupata kipato chako. Kwa hiyo wanasema mauti ukiyakumbuka yanapelekea kuondosha kujiona katika ulimwengu, na pia yanafanya ile masaibu, misiba inakuwa kwa kuwa mepesi, kwa kafa huyu, kafa huyu, angalia kwa wewe, kwa sababu nakumbuka unajua hii ni njia tutakwenda zetu, basi inakuwa ni simple, hai tena mizito kwa wewe ikakufanya wewe tena ukashindwa kufanya mambo ya kheri katika ardhi.
Mauti yanakuwa yanatoa sifa hiyo kwa muumini au kwa binadamu katika ardhi hii. Anasema man akthara min dhikri almauti, yeyote yule ataikithirisha kuyakumbuka mauti, ukurima bi thalathati ashiya, mtu huyu atazawadiwa na Mola mtukufu Allah jalla jalalu mambo matatu. Man akthara min dhikri almauti, yule atakayekithirisha sana sana kuyakumbuka mauti, ukurima bi thalathati ashiya, huyu atakirimiwa na Mola, atazawadiwa na Mola mambo makubwa matatu. Qala Daqaqu, anasema wanachonunu Ad-Daqqaq Allah mrehim, man akthara min dhikri almauti, yeyote ambayo atakayekithirisha kukumbuka mauti, ukurima bi thalathati ashiya, atakirimiwa na Mola mtukufu mambo matatu. Jambo la kwanza katika matatu ambayo atazawadiwa yule ambaye atakuwa na sifa ya kukumbuka mauti, tajilu tauba, haraka sana. Allah tamruzuku kufanya haraka kutubia, kurejea kwa Allah. Muislamu, jiangalie hapo ulipo. Hebu jiulize, una kasoro ngapi kwa Mola wako? Una mangapi unafanya ambayo si sahihi, lakini mbona huyaachi? Jiulize, kwa nini mbona siachi? Na unajua haya sio mmoja katika sababu, pengine hauna dhikri ya mauti wewe. Kwa hiyo kukosa jambo hili, ikramu ya kufanya haraka kurejea kwa Mungu unanyimwa. Unajikuta kila siku una uzembe ule ule, uovu ule unao, kosa lile unalo wewe, wala hufikiri kuliacha, hufikiri kuona ile ni hasara kubwa, hauna hilo. Kwa hiyo anayekithirisha sana sana katika maisha yake kukumbuka mauti, ukurima bi thalathati ashya, anakirimia mambo matatu. Katika hayo matatu, tajilu tauba, kufanya haraka katika kutubia, anakimbilia haraka kwa Mola kutubia. Jamani, toba ni kitu muhimu sana, lakini kuna taufiki ya toba, kuwafikishwa na Allah swala la kutubia. Ile kwanza Allah kukupa ile fikra kwamba nitubie ni hatua nyingine hiyo. Hapo sasa unatubia, hatua nyingine ya pili hiyo. Hayote haya miongoni mwa sababu ya kufikia hayo ni wewe kukithirisha sana kuyakumbuka mauti. Wa kanaatul qalbi, na Allah atakuruzuku kuwa na kinaya ya moyo. Wa qanaatul qalbi, atakuruzuku wewe kuwa na kinaya ya moyo, katika jambo ambalo linawafanya watu dunia hii hawawezi kuacha maasi ni kwa sababu hawana moyo uliotosheka. Yeye kila akifanya bado bado. Hasa ile kutokuwa na kinaya ndio inamfanya apupie dunia, afanye maasi, kwa sababu kinaya ya moyo haipo. Imam Shafi katika beti zake ndefu sana, lakini katika kibeti hicho anasema nusu yake, sehemu ya beti anasema hivi: idha kunta dha qalbin qanu'in, utakapokuwa wewe na moyo uliokuwa toshelevu, moyo wenye kukinai, anta wa maliku dunia sawa, wewe na yule aliyemiliki dunia ni sawa sawa. Idha kunta dha qalbin qanu'in, utakapokuwa na moyo toshelevu wenye kutosheka, anta wa maliku dunia sawa, wewe na yule aliyemiliki dunia na vilivyomo mtakuwa sawa sawa. Yule ana survive na wewe una survive, huna wasiwasi kwa sababu una moyo uliotosheka. Sasa unaruzukiwa moyo wa aina hii, neema kubwa sana hii Waislamu. Allah akikuruzuku moyo wenye kutosheka, wenye kinai, wewe ni salama sana katika dunia hii, salama mbele ya Mola wako, salama mbele ya macho ya watu, kwa sababu wakati mwingine binadamu anakukimbia kwa sababu ya wewe tu ni mtu ambaye hutosheki, huna shukurani, upewacho huridhiki, mbio zako zimekuwa nyingi, fitna nyingi, kwa sababu ya moyo wako hutosheki. Umemnyang'anya huyu huyu kwa sababu ya moyo wako hutosheki. Kwa hiyo unaondoka duniani una hali mbaya mbele ya Mola wako, lakini una majanga makubwa na jamii yako uliyokuwa unaishi nayo. Kwa nini? Umekosa moyo wa kutosheka. Wanashatul ibada, jambo la tatu Waislamu muhimu sana. Allah tabaraka wa taala anakuruzuku nini? Nashatul ibada, ile hamasa na uchangamfu katika kutekeleza ibada, ile raha na ladha ibada. Allah anakuruzuku, unajisikia raha kweli kweli kufanya ibada, haoni tabu wala kero. Mambo matatu haya unakirimiwa iwapo utakuwa mwingi wa kithiri ya kumbuka mauti. Man akthara min dhikri almauti ukrima bi thalathati ashya, yote ambaye ataikithirisha sana kukumbuka mauti basi atazawadiwa mambo matatu. Qala Daqaqu, anasema mwanachuoni Daqaq, man akthara, yote atakayekithirisha min dhikri almauti ukurima bi thalathati ashya, atakirimiwa mambo matatu. Tajilu tauba, kwanza atakirimiwa kufanya haraka kutubia. Wa qanaatu alqalbi, na Allah atamzawadia kinaa ya moyo, atakuwa ni mja mwenye kukinai sana, na ni neema kubwa sana Allah kuruzuku jambo hilo. Wa nashatu ibada, na pia Allah tabaraka wa taala atakuruzuku wewe katika swala zima la ile raha na burudani katika kufanya ibada, yani nashatu, kuwa na uchangamfu, kutokuwa na uvivu katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atakuruzuku jambo hilo. Na kinyume chake sasa, waman nasiya almauta, ama yule atakayeyasahau mauti, atakayepuuza swala zima la mauti kuyakumbuka, uqiba bi thalathati ashiya, sasa yeye ataadhibiwa mambo matatu. Yeye ataadhibiwa kwa mambo matatu. Taswifu tauba, hatari sana. Kinyume cha taajil, dhidduhu aksuhu taswifu tauba. Ile taajili taswif, ataadhibiwa kwa kauli hii, nitatubia. Taswif tauba manake nita, yani yeye muda wote anajipa matumaini, nitatubia, nitatubia, muda bado nitatubia. Hatubii huyo, nitatubia, yani kule kudelay katika kutubia, anatibia kudelay, Kiingereza taswif tauba. Uislamu tujiulize hivi tulivyo, je, mimi, maana usiende mbali sana, mimi sifa hii sinayo? Una mangapi wewe unahisi sasa haya sio, unajua sasa haya sio, kwa sababu Allah amempa mwanadamu kujielewa, fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, nafsi inajua kwamba hivi sivyo na hivi ndivyo, lakini kwa nini jambo hili mbona huachi? Na unajua ili silo, na lugha yako useme kwa ulimi watu wakasikia, lakini matendo yako na moyo wako ulivyo, nitarejea. Ramadhani ngapi zimekuja, ni sababu ya wewe kukaa sawa, lakini bado hujaacha, ulisita kwa sekunde, lakini unaendelea, bado hujaamua kurejea kwa Mola wako. Mangapi? Jiulize, usiende kwa mwingine, wewe mwenyewe jiulize. Hiyo ni adhabu sana Waislamu, tumepigwa na adhabu kweli kweli. Kwa nini? Miongoni mwa sababu tumeweka kando mauti, hatufikiri sasa kuhusu mauti, tumejiacha kabisa, sina wasiwasi. Kwa nini? Kwa sababu ya raha ya dunia na vilivyomo, mipango ya dunia na vilivyomo. Mtu ana mambo mengi kayapanga, lakini hasa anasahau kwamba katika mambo yake yote aliyopanga lazima bajeti ya mauti iwepo. Lazima kila kukicha fikiria kwamba katika mambo yangu yote tia na emergency, mauti yapo hapa. Kwa ukiliweka hilo tu basi, unajua yale ambayo hataki kuakhirishwa utayafanya, kwa sababu ukiondoka ndo hakuna tena liwalo. Qur'ani imetunasihi sana juu ya mauti, hadithi nyingi sana zimezungumzwa juu ya mauti, washairi wamesema sana kuhusiana na mauti, lakini wapi mwanadamu yuko wapi? Almautu yati baghtatan, Mauti bwana hayapigi hodi, mauti yanakuja ghafla. Walqabru sunduqul amal ya man biduniyahu ishtaghala, ewe ambaye umeshughulika na ulimwengu wako. Wagharrahu tulul amal, na umedanganywa na urefu wa matumaini tu basi, mipango mingi, hilo limekudanganya ukasahau kwamba utakufa. Almautu yati baghtatan, mauti yanakuja ghafla. Walqabru sunduqul amal, na kaburi ndo sanduku la matendo yako wewe. Adhabu hii Waislamu tutaiondokaje? Tukumbuke mauti sana. Na billahi alaikum ikhwan, ukisoma Qurani mara kwa mara kwa kuzingatia mauti utakuona kila wakati, inakuonyesha kila kitu. Lakini wapi Waislamu? Adhabu ya pili utakaloadhibiwa kwalo, tarki ridha bil kafafi, tarki ridha, kutokuridhika, kutokuridhika, tarku ridha bil kafafi, kuacha kuridhika na kutosheka. Wewe kila unachokupewa hauridhiki nacho. Hili jambo ukiadhibiwa kwa jambo hili, mtihani wa Uislamu. Ukipewa adhabu hii na Mola, subhanallah, hakuna kuondoshea bwana, urudi kwake, hakuna mwingine. Tarki ridha bil kafafi, kuto kuridhika na kutosheka. Wanachuoni hawa wanayesema haya wametazama Qur'an na Sunna, ndio akazungumza haya, yako wazi kwa mujibu wa Qur'an na Sunna. Watakasul fil ibada. Na adhabu ya tatu unaipewa wewe ambaye umeshindwa kuwa karibu na Mola wako, kwa sababu kukumbuka mauti kuwa karibu na Mola wako, na ukaribu wa Mola wako hakuna kama dhikrullah, na dhikrullah iliyokuwa kubwa ni Qur'ani tukufu, afuata mengine. Kila wakati katika maisha yako unayo Qur'ani, lakini wakati huo huo adhkari za mnasabati zote unazo. Ukiamka, ukilala, ukitoka, ukiingia sokoni, ukiingia kazini, ukitoka, ukiingia msikitini, ukitoka, yote hayo unazo, zile unazo, unazikariri mara kwa mara. Naam, wewe unakumbuka mauti na wewe utaepuka adhabu hizi. Lakini sisi hayo yote hatunayo. Ukijiona mzima, una afya nzuri, huna wasiwasi, basi unajiachia kabisa. Mimi si mzima, mimi sina afya na nguvu natoa. Ndugu yangu wewe, kuna wenzio kuinua mguu hawawezi, hata mara moja hawezi kuinua mguu, amekaa kama alivyo. Ndio maana tukaambia tufanye ziara kwa wagonjwa ni kukumbuka mauti. Tufanye ziara makaburini ni kukumbuka mauti. Ukimwona mwenzio alivyoning'inizwa pale, alivyokaa na wewe ukawa mzima, basi nafsi yako lazima ikupige wewe. Huyu hakuja hapo kwa kutaka, huyu. Huyu ndo Allah tabaraka wa taala, na mimi wakati wote nitaingia hapa, sina wasiwasi wote. Waumini, wallahi alazim, juzi tuna mwenzetu mara nyingi anakuwa anakuja darasa hapa, fundi Haji maarufu, anakaa sana hapa, na wakati mwingine ukaa kwenye mlango pale akakusanya fedha. Wakati mwingine ni fundi mzima. Tumeachana Jumanne, Jumatano, Alhamisi akiwa juu ya ujenzi wake kule, Allah anampenda sana, akajua na mwili wake sio, ateremke aje chini kidogo akae. Kila muda ukienda unaona mwili unakuwa unajiacha, kila muda ukienda mwili unajiacha. Mwisho wa siku kapoteza kabisa mawasiliano na viungo, yani kaparalyze, kashughulikiwa we hivi sasa. Kilichokuwepo kwamba ule ufahamu upo, ukiingia na kujua, lakini viungo upande mmoja vifanye kazi, upande mmoja vinafanya kazi, upande wote wafanye kazi, na kusema hawezi, anaishia kwa tabasamu tu na ishara basi. Huyu alikuwa mzima, ni muda mchache sana tu. Vijuzi vimekaa, ukitazamwa kuna vijuzi viduchu ambavyo hiki kiguso tu kimekwenda zake. Sasa hivyo ndio unaishi, una survive. Huyu ni Allah, akiamua tu basi sekunde tu akuletee baridi kali, joto kali, basi kinakatika, kinaachana, umekwisha. Lakini wewe mwanadamu kwa uzima wako unajiona wewe ndo kila kitu, unasahau hivi sasa ni mtu wa kitandani tu, hakuna hana aliwezalo, kila kitu hapo hapo. Jeuri ya nini mwanadamu wewe? Innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna.
Mwanadamu anajeuri sana, anapojiona kwamba ana nguvu, ana uwezo mkubwa, jeuri kubwa, lakini akishakamatwa tu anatamani mengi pale, lakini hawezi kuyafanya. Anatamani ainuke, hawezi. Anatamani kusema, hawezi. Sasa hapo sasa jeuri inakuondokea, machozi yanakutoka, unamfikiria Mola wako. Usisubiri wakati huo, hivi sasa dumu na hayo. Wewe ni mja wa kuondoka, ni mja wa mitihani hapa duniani, hukuletwa ilo umeletwa umtumikie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo maneno haya ya wanachuoni wanazitazama hadithi, zuruni makaburi, kawatazameni wagonjwa, hayo yote ni mauti unayekumbuka. Kwa hivyo naomba maneno haya ya mwanachuoni Daqqaq yakaa nayo ndani ya kifua chako, yasibakie kwenye kitabu cha kaa nayo kwenye kifua chako na matendo yako matatu ni karamu kubwa kwa atakayekumbuka mauti. Kwa hiyo chukua hatua hiyo. Na matatu ni adhabu kubwa kwa atakayesahau mauti. Kwa atakayekuwa mwingi kukumbuka mauti, faida tatu anazipata: tajilu tauba, qanaatul qalbi, haraka kutubia kwa Mola wake anapokosea kama damu, lakini anakuwa na moyo uliokuwa toshelevu, uliokinai. Kubwa zaidi, nashatul ibada, Allah na kuruzuku kuwa na hamasa na uchangamfu na uhodari mkubwa na umakini mkubwa katika kumwabudu ya Allah. Ukisoma Qur'an raha, ukisimama kusali usiku raha, ukisali sunna unajisikia raha, sadaka ukitoa unajisikia raha, haiumii. Nashatul ibada. Kinyume chake yote yanakirihisha kusali mashaka, kusoma Qur'ani mashaka, kutoka kwa ajili ya Allah mashaka, kila kitu wewe maana yake moyo unakuwa hutaki tu, unakuwa mzito. Hiyo ndo faida. Lakini pia ukisahau mauti utaadhibiwa matatu. La kwanza, taswifu tauba, kwamba nitatubia. Kila ukiambiwa, kila ukinasiwa, unakaa moyoni mwako unasikiliza, lakini ukikaa ukitulia sasa, bado nitatubia, bado nitatubia. Adhabu kali sana hiyo. Tark ridha bil kafafi, kutoridhika na kutosheka. Adabu mbaya sana hiyo, adhabu kali kweli kweli Waislamu. Adhabu hii hatari, utasemwa, utachekwa, utakimbiwa kwa sababu huna kinaya. Na jambo la mwisho kabisa baya zaidi, watakasul fil ibada, utakuwa mvivu kabisa kwenye ibada. Fadhiyatu billahi min dhalika, atunusuru kwa miongoni mwa watu. Inshallah taala tufike hapo. Maneno mazito sana haya. Tuombe Allah tabaraka wa taala ajalie haya tuliyozungumza yakae kwenye nyoyo zetu na yabadilishe maisha yetu inshallah. Ajalie hivyo Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Wa jazakumullahu khairan.